Mtazamaji, kwa takriban dakika 30, karibu ni kufahamishe taarifa kwa kina ili uzidi kumakinika. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja ni kwamba mgomo wa madaktari ambao umeingia siku 22 sasa umekithiri na kutatiza shughuli za mafunzo ya kliniki katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Haya yanajiri wakati ambapo wanagenzi wamesusia kuchukua barua zao kutoka kwa Wizara ya Afya kama ilivyoratibiwa na serikali. Na si hayo tu, huenda shughuli za huduma za afya katika hospitali za kibinafsi pia zikatatizika kuanzia wiki ijayo. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na taarifa hiyo kikamilifu.
Ndiyo taswira katika jengo la Afya House hapa jijini Nairobi, taswira inayokinzana na matarajio ya siku ya leo ambapo wanagenzi 1215 walitarajiwa kufika katika afisi hii kupokea barua zao za vituo vya mafunzo.
We have asked all the interns that that letter is disgusting. It is contemptuous. It is a show of immorality.
Siku ya Jumanne wiki hii, serikali ilitoa taarifa na kusema kuwa wametenga shilingi bilioni 2.4 ili kuangazia ajira ya wanagenzi hao katika juhudi za kudhibiti mgomo wa madaktari. Ila muungano wa madaktari KMPDU umepinga mapendekezo hayo ya serikali wakisema ni njama ya kukata mshahara ya wanagenzi kutoka shilingi 206,000 kila mwezi mpaka shilingi 70,000.
Over 100,000 teachers and police officers and everybody else, we can afford 50,000 doctors in this country.
Katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni amewarai wanagenzi hao kupokea barua hizo akisema kuwa iwapo shilingi bilioni 2.4 haitatumika ifikapo mwezi wa Juni, basi itarejeshwa kwa Wizara ya Hazina.
It would be wrong for me to take back money to Treasury simply because we are not agreeing on something. So I'm imploring on them. It would be important that they get their licenses after internship.
Na huku mgomo huo wa madaktari ukizidi kukithiri, mafunzo ya kliniki katika Chuo Kikuu cha Nairobi zimesitishwa kufuatia mgomo wa madaktari. Na hali hii inazidi kudorora zaidi baada ya muungano wa KMPDU kutangaza kuwa washauri wakuu wa udaktari pia watajiunga na mgomo huo kuanzia hapo kesho.
Yes, we may have a few private hospitals that are still working, but as of today, all the consultants will not be offering services, just like doctors are out.
Can the county allocation go up at least to 25%? Because as long as counties are not facilitated, they are not going to be able to employ medical officers and consultants to provide the service.
Kuanzia wiki ijayo, huenda hospitali za kibinafsi pia zikaathirika na mgomo huo baada ya muungano wa KMPDU kusisitiza kuwa ni vyema madaktari wote waungane kutetea maslahi yao yaliyoratibiwa katika mkataba wa maelewano wa mwaka 2017. Elizabeth Atieno, TV47.